Busara kuanzia upande upande au katikati?
Kokote utakapoanzia, kwa sababu zungumza na
Wote. Anichague mimi.
Mimi naona busara ungeanza na mwenyeji.
Wanayanga.
Mwenyeji, ewa, safi. Bana mtaalamu kwema.
Kwema.
Heri.
Safi tu.
Mwenyeji hapa hapa Pemba.
Mimi mwenyeji wa hapa, nimezaliwa hapa, bahati mbaya tu nimekulia mkoa wa Morogoro, Mahenge, wilaya ya Mahenge.
Okay. Sawa sawa. Leo mmecheza, ilikuwa big screen pale uwanjani, TV kama tatu hivi mbili. Mmeshuhudia mchezo na mmefanikiwa kupata ushindi wa goli moja. Mmetoka kimasomaso Ethiopia. Kwanza ilikuwa burudani kiasi gani kutazama big screen kwenye dimba hili leo?
Mimi nataka niweke sawa kwanza. Ukisema tumetoka kimasomaso, bi maana ya kwamba sisi hatujiamini.
Okay.
Sisi tumeshinda. Tena tumeshinda ugenini. Sio kwamba tumeshinda nyumbani, tumeshinda ugenini goli moja. Kwa hiyo tumecheza kwenye jua kali, tumestruggle, tumepata ushindi, waje nyumbani kwetu kwenye baridi kwa wakati mwafaka, tutawapiga tunazotaka.
Okay.
Tunasikitika sana, hatukuzipata nyingi pesa za mama, ila atulize boli, tunakuja naye Tanzania.
Okay.
Tanzania yenyewe sasa anavuka maji kama walivyovuka hawa kuja Zanzibar leo, kuja hapa Pemba kuangalia hizo nani, wale hawatoki. Wazanzibari huwa hatuna baya wala hatubahatishi.
Amna kama ngapi?
Kunuti zetu tatu tu, zikipigwa kunuti tatu goli nne.
Kunuti. Mnazita kunuti sasa hivi.
Hey.
Sawa sawa. Kwa wakazi wa Pemba, ukiwemo wewe ambaye kwa kundi kwenye mmoja wenu wewe ndio unawakilisha wakazi wa Pemba. Imekuwa furaha kiasi gani leo kushuhudia tukio kama hili?
Aise, sisi wa Pemba niseme shukrani za pekee ziende uongozi wa Yanga. Hizi supu kitu gani zote tulikuwa tunazisikia tunatuziangalia kwa TV. Leo supu imepigwa Pemba. Wamepiga supu ya pweza inaongeza mkuyati. Nadhani utajua maana nini ya mkuyati.
Saelewa.
Inaongeza
Mkuyati.
Sawa.
Sasa kama unataka kujua nini maana ya Pemba, Pemba haijawahi kuingia timu tunaoipenda kama wananchi. Sasa sisi kwetu sisi ni pepo hii. Yanga leo kutuletea viongozi, Sheikh hatulali. Sisi wengine unavyotuona ni watumishi wa serikali, lakini tumeacha majukumu yetu kuja kuifurahia uongozi wetu wa Yanga. Supu yetu inaendelea na naamini supu hii itapigwa tena Unguja ambako tunakuita Zanzibar, kwa sababu Pemba na Unguja ndio vinavyounganisha vitu vinavyoitwa Zanzibar. Ukisema Zanzibar maana yake unataja visiwa vivi, Unguja na Pemba.
Viwili. Pemba.
Sasa wakutane wa Pemba na wa Unguja, huyo Mwethiopia aje na ndege 100 basi atoki.
Limeisha.
Imesha.
Sawa sawa. Bwana mtaalamu, sikia maneno
amenifurahi. Maneno yamenikosha sana. Yani inaashiria kwamba rais wetu Engineer Hersi Said wakati anatoa tamko la kwamba mechi yetu ya hatua ya pili itaenda kuchezwa Zanzibar, kuna kitu alikiona. Yani maono yake ni makubwa sana. Unajua imeleta tension na watu wana hamu na timu yao. Yani huku watu wana hamu na timu yao. Inawezekana tungecheza nyumbani Benjamin Mkapa, lakini mashabiki wa Dar es Salaam na Tanzania bara kwa ujumla huwa wana tabia ya kulizika kwamba timu ishashinda away, tusiende uwanjani sana. Ile kitu sio kitu kizuri kwa mashabiki wenzangu wa Tanzania bara. Lakini rais alipofikiria kwamba kuleta game Zanzibar, watu wako na tension, watu wako na morali, wanahitaji kuiona timu, hawajaiona muda mrefu. Leo tu big screen unaona Unguja hii Pemba imetapika Gombani, yani imesimama, yani Yanga imesimamisha mji wote wa Pemba, lakini ni big screen.
imesimama.
Shekhe, huko Unguja wanapelekewa CAF Champions League, hatua ambayo Yanga wakimalizana na matokeo mazuri wanaingia group stage. Wanaingia group stage. Wewe unafikiri uwanja Amani kama hujakata tiketi yako mapema, nini kitakutokea hapa?
Au utapitwa na vingi.
Utakaa nje tu shekhe. Kwa kama unajua kabisa uko tayari na unataka kuushuhudia huu mchezo, ukiona tiketi zimewekwa kwenye mtandao, nunua siku hiyo hiyo, usichelewe. Nunua siku hiyo hiyo ili mradi ujue kabisa kwamba kuna mchezo unataka kwenda kushuhudia wa Yanga dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Yanga ataenda kuandika historia kuingia hatua ya makundi kutokea kwenye ardhi ya visiwani vya Zanzibar.
Sawa. Bwana, hii sasa hivi mtanisaidia nyote. Nikipita kwa mitandao ya kijamii nasikia mnasema kinyonge sana. Watu wanawapa maneno.
Eti kinyonge.
Hebu rudia swali, rudia.
Eti tumepita.
Rudia tena.
Ukipita kwenye mitandao ya kijamii watu wanawapa maneno kinyonge sana.
Yaani tumeshinda kinyonge sana.
Sio mashindano hapo, sio mashindano ya
Kinyonge.
Bana nisikilize.
Panyarodi, mashindano ya Champions League.
Hii ni Champions League brother. Champions League. Champions League tuliingia vilabu viwili, Azam FC na Young Africans. Hao wengine walienda shirikisho. Kwa hiyo ukimwona mtu anailinganisha Champions League na shirikisho, huyu tunamuita nani ujue?
Changamoto.
Selemani pita huku.
Apite huku hapa.
Sele sele pita huko.
Apite huku. Sele pita huku. Hii ni Champions League bana. Champions League huwa inaamuliwaga na mechi ya goli hili moja.
Tena goli hilo umelipata ugenini, manake linaweza likala na faida, likaleta hata mtoto wa kizungu nyumbani.
Okay, goli moja.
Manake kwa sababu leo jiulize, tumemfunga Mwethiopia goli moja ugenini.
Moja. Mtoto wa kizungu.
Sawa? Leo kwa sababu kila goli la mama kuna milioni 5. Tufanye sasa wa Ethiopia washakuja Tanzania hapa. Tunawavusha tu maji kidogo pap, tunawaleta Zanzibar hapa. Hebu jiulize Wapemba, Waunguja wanavyopenda mpira.
Wa Dar es Salaam.
Na ni washauri tu wa Tanzania ambao au wa Tanzania bara ambao watatoka kule kuja huku wakate tiketi mara moja sana, kwa sababu ninavyojua hao Wapemba na Waunguja. Bwana, asikwambie mtu.
Wana balaa.
Yaani ni chapu kwa haraka ule uwanja wa Amani unajaa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwa kupitia Mpenja TV. Ndugu zangu, mechi ni tarehe 21. Ukiona tiketi zimewekwa kwenye mtandao tu, chapu kwa haraka.
Usijiulize.
Sasa usijiulize wala usimshauri mtu. Kata tiketi yako mapema na uwai siti yako mapema kuishuhudia burudani, kwa sababu wapambanaji wetu ambao ni wachezaji wamepambana huko nje, viongozi wamepambana huko nje. Kazi yetu ni moja tu iliyobaki sisi ni kuanikiza mechi ya Young Africans dhidi ya wa Ethiopia uwanja wa Amani, tuwapige kipigo kitakatifu. Na uhakika kaka yangu unanisikiliza, mwenye zamana ya kutoa zile fedha au goli la mama, uje na furushi, uje na sio kifurushi kama hicho, uje na furushi kweli kweli, kwa sababu tunavyoijua Young Africans ikitaka jambo lao haliwezi kushindikana.
Sawa. Hapo usiondoke. Ndugu yangu, na wewe ni miongoni mwa wananchi ambao mnakataa kwamba sio kinyonge.
Bwana, ahadi yangu natoa password. Kama Mungu akituweka uhai na uzima, wana Dar es Salaam, Wapemba, Waunguja, tukutane Amani pale stadium. Bila shaka mtu anakula nguzo tano za Kiislamu.
Tano.
Tano za Kiislamu.
Kwa sio moja tena mwisho.
Tano za Kiislamu blaza. Utarudia tena utakuja kuiangalia, nakupa kabisa tano za Kiislamu.
Ogopa Mungu na teknolojia.
Na kwambeje mtu anakula tano za Kiislamu.
Si ndio shehe? Zipo hizi tuna save sisi.
Save, ndo maana nimekwambia save, nakupa password tano za Kiislamu pale.
Na ndo shughuli zetu. Sisi tunatunza.
Wapi? Ngapi?
Tano za Kiislamu pale.
5. Bana, wewe hajawahi kudanganya.
Na Mungu akijalia Jumamosi inshallah kwa rehema zake tutakuwepo.
Penye uhai na uzima.
Utakuwepo.
Nimekwambeje tano za Kiislamu.
Na wewe utakuwepo. Mimi nakuja nayo hii.
5 5 5.
Blaza, nakwambeje Yanga asiposhinda tano njoo chukue 50,000, mimi nakuahidi.
Yanga siposhinda?
Tano njoo chukue 50,000.
Au nimpe kabisa.
Au kama una uwezo wa kuandikishana tondo kaandikishana.
Au upewe kabisa.
Nisipewe.
Au usipewe?
Tondo kaandikishana.
Tumpe kabisa.
Ndio maana nimsikize.
Nisipewe.
Amekataa kupewa.
Hiyo sitaki. Lakini hamna hii, haya ndo maandiko. Video sipo hii.
Sawa.
Bana, Yanga hii hakuna klabu yoyote kwa Afrika hii unaweza kukompea hicho anachokizungumza huyu.
Maandiko ndo haya.
Kwa sababu hizo tano anazozitaja yeye, hata mtani alifunga goli 5. Kwa hiyo hizi ni starehe zetu, haya ndio maisha yetu. Yaani ndio utawala wetu yani.
Ni kawaida yenu. Sawa, lakini
Tukiamua kukuwekea tunakuwekea kweli kweli.
sawa.
Yaani booster tofungwa pale Amani pale. Tano za Kiislamu.
Ila 50 nitadai. Hata kitokea zimetokea 4, 50.
Blaza, nimekwambeje njoo pale
Nadai.
Chuma 5.
Nadai.
tano za Kiislamu.
Nisikimbiwe.
Mimi sikukimbii.
Wa Ethiopia waendi tena kwao, wanaenda Burundi.
Tano za Kiislamu.
Wanapotea njia.
Wanapotea njia Burundi.
Bwana ndugu zangu nashukuru sana.
Asante sana bwana.
Hamna noma.